Haleluya. Ati nyumba ya Esau itakuwa nini kwa kizungu? Stubborn.
Stubborn.
Ehe, stubborn and what?
And they shall kindle in them and devour them, and there shall not be any remaining of the house of Esau.
Amen.
For the Lord hath spoken it.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili inasema vizuri sana. Nyumba ya Esau, mlima wake ujapokuwa unaonekana ni mkubwa sana, lakini itakuwa kama ambaye ni mabawa, mabao. Mabao ni nini? Unaona yale mahindi ama ile ngano, ukisha kuvuna ama ukivuna mahindi, si ile stem zake zinabaki. Haleluya. Mnaona ile stems zinabaki? Wakikuyu wanaita mafefe. Hayo ni mabawa, mabao. Bwana Yesu, yanaitwa mabua Kiswahili, mabua. Kwa hivyo maana mahindi yametolewa, imebaki ile stems peke yake. Inasema kwamba nyumba ya Esau itakuwa mlima mkubwa wa mabua matupu. Ama ile ngano iking'olewa ama ikishavunwa, zile nini takataka zinabaki, makapi yale ambayo yatakayobaki yatafanya mlima mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlima mkubwa utaona ni mlima mkubwa, lakini ikipatwa na cheche ya moto itafanya nini? Itafanya nini? Ukiweka moto kidogo mahali penye makapi ama hayo mafefe yamekauka, yatafanya nini? Itachomeka. Hiyo ndio nyumba ya Esau. Kwa hivyo ujapoona kwamba Esau kana kwamba amefanikiwa, ijapokuwa na kwamba kuna mlima mkubwa katika maisha yako huwezi kuvuka, hayo ni yale majani, hayo ni yale mabua makavu yamewekwa mahali pamoja, lakini moto ukitoka Sayuni utachoma mabua hayo na yatakuwa ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi ukajua kuwa ni mabua mpaka utakapozama kilindini katika maombi na maombezi ukiwa katika mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ule mlima wa Esau ambayo tumesoma kuanzia pale 21 ni mlima wa mabua, ni mlima wa makapi, ni mlima wa majani makavu, nyasi kavu zimewekwa, chumbi ni Kigiriama, zimewekwa mlima mkubwa. Haleluya. Zimewekwa mlima mkubwa mpaka uwezi ukaona ng'ambo ile nyingine. Lakini ni majani makavu, hayana chochote, hayana chakula, yakipatwa na moto yanateketea, inakuwa jivu tupu. Ule mlima wote unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlima wa Sayuni ambao Yakobo yuko ni mlima ambao umesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupitia katika changamoto ukaona kana kwamba ni mkubwa sana, ukapitia katika hali ngumu mpaka unachanganyikiwa, hujui ufanye nini, lakini Mungu anasema deliverance comes from the house of Jacob. Bwana Yesu asifiwe. From Mount Zion. Hebu ingia katika maombi ya kufunga na kuomba, uzama ndani, utajua kwamba kumbe ule mlima ni wa makapi matupu. Utakapokaribia, utakapozama katika maombi, ule mlima utajua Mungu ndio atakufungua macho na utaona kwamba ni manyasi makavu yamefanya ule mlima, na ule mlima hauwezi ukawithstand mbele ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kupitia maombi Sayuni, kupitia katika kufunga na kuomba, hapo ndipo Bwana atakapokuonyesha ile shida yako imeinuka kama mlima. Ile shida yako umekuwa ukiona kwamba ni mlima mzima mgumu. Lile ugonjwa ambao unaona kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa mkubwa, hata siwezi kupona. Unaweza kufikiria sasa mimi niko na cancer, this is a death sentence. Lakini utakapozama katika maombi yatakuwa kama majani makavu, na mlima huo, moto wa Sayuni utakapoingia utateketeza kila kitu, na mwenyewe utapata njia ya kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia katika maisha yetu, na Kuwa na zile vitu ambazo ni sugu, ile milima ambayo imejiinua. Tutakapoingia katika maombi, tutakapozama katika maombezi yoyote, ati unapitia katika changa, unaniambia pastor, wewe hata huelewi hili jambo vile lilivyo, si uniambie tuombe na uwe faithful, tuombe mimi na wewe 3 good days, huo mlima utachomeka, utayeyuka na utachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni makapi, ni kwa sababu ni majani makavu yakiachiwa hata cheche ya Yusufu, hata hahitaji nyumba ya Yakobo, inataka tu zile cheche za nyumba ya Yusufu, irushe tu cheche moja, kamshale tu kamoja tu hivi, iende iangukie huo mlima, mlima wote utakayuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tujue siri katika kufunga na kuomba, katika maombi, na deliverance yetu kubwa itatoka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Deliverance yetu kubwa itatoka katika nyumba ya Mungu. Hatutaweza peke yetu. Ukikaa maisha kama ya kawaida ya wale watu wengine wanavyoishi, na wewe utakaa kama watu hao. Utakuwa unasafu watu wengine, ukitoka hapa unaenda chama hii, ukitoka chama hii unaingia chama nyingine, unatoka chama nyingine unaingia chama nyingine, lakini huja bado hujatambua siri iko wapi. Wapendwa, ni tukubali kuzama katika mlima wa Bwana. Biblia inasema katika Zakaria 4 verse 7 inasema, wewe mlima, hata kama ni mlima sugu wa aina gani, unaweza kuondolewa na nguvu ya maombi, kwa sababu katika mlima wa Bwana kunao moto, na huo moto unaweza kuchoma hata chuma kikayeyuka. Haleluya! Unajua moto unayeyusha chuma, si ndio? Moto unayeyusha chuma. Bwana Yesu asifiwe. Na chuma inagonga watu, na chuma inasimamisha nyumba kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka hii iyeyuka, wekelea tu moto. Sasa kama tutakuwa na moto, na tusikubali ule moto wa maombi kwa ndani yetu uzime. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumetangaza kwamba, ama hata kama hatujatangaza tumekuwa tukiongea. Ninataka kutangaza siku ya leo. Wednesday ni siku yetu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani huyu amepiga makofi? Sasa hao ndio wanajua chakula cha kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday ni siku yetu ya kufunga na nini? Haleluya. Praise and worship, nataka munipatie siku yenu. Msiweke Wednesday na hakuna kudandia, ni lazima musonge. Ni lazima haya maombi yasonge. Kuwe na cheche za moto katika mlima Sayuni. Praise and worship isonge. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watakuwa hapa washikane mikono waombe pamoja. Hatutafanya huduma ya kubembelezana na dhambi. Tunataka tutembee katika utakatifu na utauwa. Bwana Yesu asifiwe. We have renewed our covenant with God. Wacheni tufungue. Kama kuna intercessor, tujue kuna intercessor. Wao nao watuambie siku yao ya kufunga na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sunday school mtatuambia siku yenu ya kufunga na kuomba ili muhudumie hao watoto. Ni huduma zinazaliwa. Amen. Sijui hiyo ya kina Shali kama inafungwa na kuomba ya dancing. Lakini kama kanisa on Wednesday tutakuwa tunafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe katika nia moja na mawazo mamoja, ili tukaweze kutoa moto katika mlima Sayuni ambao utaweza kuchoma makapi haya ama changamoto zile ambazo tunaziona kana kwamba ni haziwezi kuondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Job 38 verse 18, hiyo utaenda kusoma. Job akasema majaribio haya nimepitia ni kama mawimbi yako baharini. Haleluya. Ni kama mawimbi yako baharini. Lakini mimi kama Ayubu, that is Job 38 verse 11. Lakini mimi sitaogopa, hakuna kitu kitanistopisha. Na ndiposa Job akasema kwamba hata iweje, mimi kile ninajua kwamba my believer, my Redeemer liveth. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katika huyu Mungu wangu anaishi. Hata wakati mke wake alipomwambia mkufuru huyu Mungu mkatae, Ayubu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni katika waves gani ambazo zitakazo kusukuma, lakini